English and Swahili. This is Teacher Oji. Number one, to whisper in Swahili means kunong'ona. Kunong'ona ni to whisper. Sasa number two, to stare. To stare means kukodolea. Kukodolea, yani kukodolea macho. Kukodoa macho. Okay. Three, disappear. Kutoweka. To collapse. Kuanguka au kuzimia. To escape, kutoroka. To tremble, tremble, kutetemeka. To doubt, to doubt, kutilia shaka. To regret, to regret means kujutia, kujutia. To blame, kulaumu. To ignore, to ignore means kupuuza. To annoy, to annoy means kukera, or sometimes you can say kuudhi, kuudhi au kukera. To warn, to warn means kuonya. To protect means kulinda. To forbid means kukataza. To confuse means kutatanisha au kuchanganya. Kutatanisha. To confuse. To forgive means kusamehe. Kusamehe. Number one, to insult. To insult maanake ni kwamba kudhalilisha, kwamba kudhalilisha mtu, kutukana. Okay. To disturb, kusumbua. To embarrass, to embarrass, kuaibisha. To complain, kulalamika. To encourage, kuhamasisha. To punish, kuadhibu. To refuse, to refuse, kukataa. To depend, kutegemea. To pretend, to pretend, kujifanya. To interrupt, kukatiza. Kukatiza. Mfano mtu anaongea alafu unamkatiza, unamuinterrupt. To remind, to remind, kukumbusha. To promise, kuahidi. To succeed, kufanikiwa. To fail, to fail, kushinda, kushindwa, kushindwa. To discover, kugundua. And the last is to imagine, kuwaza au kufikiria. Just means to imagine. To borrow, to borrow means kukopa. Kukopa. And to lend means kukopeshwa. Yani ni kitendo cha mtu kukupa, anakukopesha. Okay? To notice, kugundua or kutambua. To rescue means kuokoa.
To greet. To greet means kusalimia. To invite, kualika. To lock, kufunga. To unlock, kufungua. To melt. To melt, kuyeyusha au kuyeyuka. To pour, kumwaga. To shout out. To shut out, kupiga kelele. To arrange, kupanga. To hide, kujificha. To dig, kuchimba. To plant, kupanda. Kupanda mimea, mfano kama miti, okay. Kushine, I mean to harvest, kuvuna. To harvest, kuvuna. To shine, kung'aa, kung'aa. And the last is to float. To float means kuelea. It's just floating on what? Water. Inaelea kwenye maji, kuelea, to float. Number one, kuondoka, to depart. Kufuata, to follow. Kupita, either it is in exam issues, means ku pass, to pass, kupita, to pass. Kusogea means to move closer. Sometimes move, it's just to move closer. Kusema, to speak or to say. Kuuliza, to ask. Kujibu, to answer or to reply. Kusikia, to hear. Kuambia, to tell. Kuandika, to write. Kusoma, to read. Kupiga simu, to call a phone. Kutuma, to send. Kupokea, to receive. Kujua, to know. And kuelewa means to understand. To understand. Number one, to hesitate. To hesitate means kusita. To sneak, kunyata au kujipenyeza kwa siri. To reflect means kutafakari au kuakisi, either mwanga. Sawa? To meditate, kutafakari kwa kina. You get it? Yes. To investigate, kuchunguza au kudadisi. To persuade means kushawishi. To panic means kubabaika. Alright, kubabaika na panic. Kwa Kiswahili chake ni kubabaika, to panic. To cancel, kugairi. To cheat, kudanganya. To despise ni kudharau au kubeza. Yaani unambeza mtu, maanake unamdharau. Right? To nullify. Nullify means kubatilisha. Kubatilisha. To survive means kunusurika. To survive. To endure means kuvumilia au kuistamili.
To distribute, kusambaza or kugawa. To eat means kudokeza. To be startled means kushtuka. And the last is to reply, just means kujibu. Okay.